Ukurasa wa 528, ndiyo eh? Kwa vitabu vingine 619 na kitabu kingine 497, 497. Kwangu mimi hapa 528, mimi kosea, imeandika 29, 528, lakini kwa vitabu vingine 619 na vingine 497. Hadithi yenyewe ni nambari ya 3253 kwa kitabu hiki, lakini kwa vingine 2755, 2755 kwa vitabu vingine. Naam. Babu dafi wallahwi fi nikahi, mlango wa hukumu wa kupiga dufu na kufanya kuleta pumbao, yani starehe zile za kufurahisha mtu katika akdi, fi nikahi, katika ndoa. Hapa tutazungumziwa hadithi ya mambo gani yafaa kufanywa ya kuwafurahisha watu, na tukisema pumbao sio kuwafanya watu wapumbavu, yaani kuacha watu kidogo wafurahi kwa wale waliopenda mambo kama hayo. Si mnajua kila watu wana fani zake, wengine wanafurahi kwa kusikia sauti nzuri watu. Kwa hiyo kila watu wana mambo yao, au sio Shomari? Sisi watu wa bayati, watu wa sika na nini nyingine, oh, majina mengi siyakumbuki. Najua hiyo bayati tu. Ala kuli hali, Qur'ani takiwa isomwe kwa sauti nzuri. Sasa hapa tunatakiwa tuzungumzie kuhusu mambo ambayo yanafanyika katika harusi. Dau itakuwa ni zile dufu nyewe na zile nyimbo nyimbo, yaani kasida kasida zile ambazo zinatakiwa ziimbwe katika kushiriki furaha ya nikahi. Naam. Hadithi nambari hiyo tuliyotaja, an Muhammad bin Hatib radhiyallahu anhu. Muhammad bin Hatib yeye ni sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema alizaliwa Uhabeshi, wengine wanasema aliondoka yeye na babake kwenda Uhabeshi wakati bado ni mdogo sana, lakini kauli na nguvu kwamba kazaliwa Uhabeshi wakati alipohama babake Hatib huyo, alipohama kutoka Maka kwenda Madina. Siku zile zilipokuwa Waislamu wanapata tabu, wanateswa Maka, kwa hiyo akahama yeye na babake na mamake, yani akahama babake na mamake, yeye akazaliwa kule. Kwa kauli na nguvu huyu babake Hatib na mke wake ambaye ni Umu Jamil. Alipozaliwa kule, baadaye alifariki kule huyu Hatib, babake alifariki kule radhiallahu anhu. Kijana huyu Muhammad ndio wa kwanza kupewa jina baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuzaliwa Bwana Mtume, kabla hajafa Bwana Mtume, ikawa jina hilo Muhammad jina geni kwa Wakuraishi. Kwa hiyo mtu wa kwanza aliyopewa jina hilo ni huyu Muhammad bin Hatib. Lichukue lizingatie hilo, Muhammad bin Hatib. Baada ya kule kule Uhabeshi, babake alifariki kule kule. Huyu pia Muhammad bin Hatib aliwahi kunyonyeshwa na Asma binti Umais katika mama zake waliomnyonyesha, Asma binti Umais. Huyu Muhammad bin Hatib aliwahi vile vile kushiriki na Sayyidina Ali katika vita ya alivyokuwa akishiriki Sayyidina Ali bin Abi Talib, kama vita vya Aljamal, Siffin, katika fitna iliyotokea baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, yeye ilikuwa upande wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Muhammad bin Hatib. Baada ya kufa babake, mwanamke huyu Ummu Jamil aliolewa na Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, na akahajiri kutoka Maka akaenda Madina kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Hatib alipokuwa mamake yuko Uhabeshi, anarejea kufika Madina, mahala tu karibu ya Madina, mama aliweka chombo sufuria, Kuchemsha maji, kutaka kupika. Kwa bahati wanasema kuni zikaisha, ikamama sasa atafuta kuni, lakini akaipua kile chombo, ile sufuria akaipua, kilichomo katika chombo kile maji ambacho kina kitu kilicho moto, kama ni maji au chochote kile, kilimwagikia huyu Muhammad wakati mdogo, kilimwagikia kwa basi, akamchukua mpaka kwa Mtume swalla salama, akamwambia Rasulullah, huyu Muhammad jina la kwanza ambalo tumemuita mtoto kuiga wewe, yani mtu wa kwanza mwenye jina la Muhammad baada wewe kwa jina hilo Maka. Kwa hiyo huyu Muhammad somo yako ambaye natumia jina lako kwa kukuiga wewe, huyu Muhammad bin Hatib radhiallahu anhu. Mtume swalla salama akamtemia mate katika mdomo wake, kisha akamtemia mate katika mkono wake pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akampa shufaa, akaondoka na alikuwa ni mzima huyu Muhammad bin Hatib bin Harith al-Jumahi, lakini ni Quraishi, na mama yake vile vile ni Quraishi. Sasa baada ya kufariki huyu Hatib al-Jumahi, mama yule akaolewa na Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Naam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faslu ma baina alhilali, upambanuzi uliopo baina ya halal na haramu, yani ndoa ambayo kwamba ni sahihi, wal harami, na ndoa na kitu ambacho kwamba kitakuwa kinaitwa ndoa lakini ni haramu. Ni maana kwamba baina ya ndoa na zinaa, ndio maana yake faslu, kwa kipambanuzi baina kilichopo baina ya halali na haramu, kwamba hapa kitendo kinachotendeka ni cha haramu au cha halali, ni kupatikana nini? Adufu, ni kupigwa dufu. Yani dufu linatangaza kwamba hii ndoa kumbe itakiwa itangazwe. Kwa maana hiyo ni kwamba ndoa itakiwa itangazwe, ndoa itakiwa siri siri, ndoa sio siri yake, sio sifa yake kuwa siri, ndoa inatakiwa itangazwe. Sasa kitofauti iliyopo baina ya ndoa ambayo kwamba au mafungamano ambayo kwamba ni halali na haramu ni kupatikana dufu, kwa sababu ikiwa mafungamano haramu, zina haina dufu, zina hakuna kutangaza, watu wanaibana. Sasa wewe unatangaza vipi? Huyu kamuiba huyu, utaweza kutangaza? Sababu ni kitu ambacho kwamba hakipo katika sheria yake, lakini ndoa inatangazwa. Sasa kitakachoweza kupambanua baina kwamba hapa kuna mafungamano ya halali, mafungamano ya haramu, ni kupigwa dufu, adufu. Kama tunakumbuka katika usomaji wetu wa nahwu, tulikuwa tunasema kwamba mubtada haiwezi kaanza kwa nakira mpaka kipatikane kitu musawighati, vitu vinahalalisha. Nafikiri hili nalikumbuka katika nahwu. Lakini hapa hii faslu ingawa ni mubtada lakini mudhafu ila maarifa. A'linu nikaha wadribu alayhi, wao wa jamaa, mbona wanaambiwa wanaume? Hapo mvutano unakuja tena eh? Ni mvutano huu ambao ni mkubwa na uleta bughudha baina ya watu, wala pahitajiki. Wadribu alayhi, wanasema hii amri ya alinu wao jamaa ndio wanaotangaza ndoa wao wanaume, kisha wadribu, na pigeni kwenye ndoa, mpige twari, wanaambiwa wanaume. Sasa vipi mseme hasa tu, ili mradi mvutano upo mkubwa katika swala la dufu. Lakini mvutano huu hasa umezidi kutokana na baadhi ya muda, kwa watu tena hawatafuti dalili, wanatafuta nini? Ilikuwa ni mvutano wa kinchi. Ukakuta mashehe wa Hadhramauti wao swala matwari kwao haina ishkali, lakini watu wa Hijazi, watu wa Najdi wao hataki matwari katika kupiga na matwari, kupigwa na mwanamume. Nakusudia katika hii khilafu iliyopo mwanamume. Sasa masuala yamekuwa ya kinchi. Sasa ukiona watu waliosoma upande wa Hadhramauti wao huwezi kumwambia kitu kuhusu twari, analiona kama kitu ambacho kama hakina ishkali. Na mtu aliyosoma sehemu za Najdi huko, watu wa Hijazi, watu wa Saudia hivi sasa ni Saudia, zamani ilikuwa ni Najd, zamani kulikuwa mvutano baina Najd na Hijazi. Sasa siku hizi tunasema ni Saudia. Waliosoma huko tayari wao washikilie wao msimamo wao ndio huo. Kwa hiyo ukifuata hivyo itakuwa mizozo haishi, lakini haina haja kutaka kurefusha mzozo kama huu, unaona, na kugombanisha. Madhali wao wanadai na dalili yao na hawa nao na dalili yao. Kama hutaki acha, hutaki acha. Taib, mpaka mwisho umefika. Wengine pia wakazungumzia twari linaweza kupigwa ndani ya msikiti. Niwahi kumwona na zuhudi kimoja wa Hadhramaut wa Tarim akatoa akasema inawezekana kupigwa twari ndani ya msikiti, lakini hili huwezi kumwambia mtu anayetoka sehemu za Najd twari lipigwe msikitini tena itakuwa kazi kubwa sasa. Hii ni mvutano upo, lakini sisi tuna kaida yetu, ikiwa masala ndani ya khilafu kama hivi, wengine wanakubali, wengine kama sisi ambao hatupendelee upande wowote, kusema al-aslu al-akhdhu bil ahwati mustahabu khuruj min al-khilaf, bora kuacha tu. Kwa nini shati harusi yako ipigiwe twari, twari hilo ndani ya msikiti, ulete mzozano, watu wagombani, kwa kazi gani? Hakuna haja kama ikiwa msimamo huru wewe. Tayeb. Kwa hiyo tujitahidi kidogo kupunguza punguza mizozo ya ambayo haina mwisho. Tutakuwa kila siku tunalumbana, na sisi hasa Ahlus Sunna wal Jamaa tunahitaji umoja, tunahitaji umoja. Ahlus Sunna sisi tunapigwa vita sana, kila mmoja akimwona Ahlus Sunna Jamaa anakaribia kutaka kumtafuna kwa kumchukia. Tayeb. Tunaendelea na hadithi nambari, ama hadithi hii hapa rawahu Ibn Majah, chini hapa anasema rawahu Ibn Majah wa dha'afu al-Alama al-Albani katika Irwa al-Ghalil. Katika Irwa al-Ghalil Sheikh al-Albani rahmatullah alayhi kasema kwa hadithi ni dhaifu, na kitabu Irwa al-Ghalil nafikiri nyingi wengi mnakijua, kitabu kizuri sana, kakitunga kwa ufundi sana Sheikh al-Albani rahmatullah alayhi. Ni dalili kwa ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana. Lakini hadithi hii kuna mwanazuoni katika aliosherehe Sunan Ibn Majah, mwanazuoni mmoja wa Kiethiopia akiitwa Muhammad al-Amin al-Harari, katika sherehe ya Sunan Ibn Majah, ilikuwa kwako rafiki jamani, kai sherehe akasema hapana, hadithi hii si dhaifu kwa sababu imetoka katika udhaifu, yuqawi ba'du ba'd, imekuja kwa njia nyingi. Hata ukiangalia vile vile katika Nail Autar utakuta ina njia nyingi. Sasa tu wanazuoni wa kwetu nao watakiwa waangaliwe sana kuharakisha useme hadithi hii ni dhaifu, wakati kumbe hadithi yenyewe ina njia nyingine, ina shahidi kiasi cha kuwa yuqawi ba'du ba'd, imetoka katika udhaifu, itakuwa ni hasan li ghairi. Ikiwa hasan li ghairi inakuwa ni hoja. Kwa hiyo bado ingali vile vile ule mzozo unawasaidia wanaotegemea watu kwa pale pale, hawa wanaosema kwamba mwanamume anaweza akapiga kwa sababu mshtari, kwa sababu wanategemea wao jamaa. Naam, tunaendelea katika, tunahadharisha tu mara nyingi katika usomaji wa hadithi, tuzikubali haraka haraka kukurupuka. Tunasema hadithi hata ikiwa ni dhaifu, tunaangalia kwanza, inawezekana ikawa na njia nyingi. Tuwafuate wanaojua katika somo la hadithi, tuwafuate wanaojua katika somo la hadithi, na tuwafuate wanaojua katika fiqhi. Tusikurupuke tu haraka haraka kutaka kueleza masala kutokana na uwezo wetu. Hapana, hii sio amana ya ilmu. Sasa kama ilivyosema, ukasema hadithi ni dhaifu, haya kaelezea katika Irwaul Ghalil, kumbe huku huyu Muhammad huyu Al-Harari katika mchake sherehe ya Tuhfati, katika sherehe hii sharhi ya Ibn Majah kasema kwamba hadithi hii matini yake ni sahihi, yuqawi ba'd ba'd. Sasa utakuja kunyamazishwa wala utaki kunyamaza, inakulazimisha hoja hivyo. Taib,